Bwana Yesu asifiwe. Niko bado kwa ile topic ambayo nilikuwa nafundisha kuhusiana na aina tofauti za uchawi, na nadhani nimefikia ile series 5. Kama vile nimekuwa nikifundisha kila wakati, ni kwamba sifundishi kuhusiana na uchawi ili nimlee mtu ambaye ni mchawi, lakini nataka watu wakapate kufahamu vitu fulani kuhusiana na uchawi, lakini pia wajue aina tofauti za uchawi ambazo zimekuwa zikiwaroga Wakristo pasipo kujua. Kwenye hii series 5 ningependa nifundishe kuhusiana na uchawi uletao ugomvi na kumpotosha mtu, lakini pia kutenganisha watu. Mara nyingi ukiona wanafamilia ama marafiki ama ndugu ama watu ambao walipendana sana, walikuwa pamoja, walikuwa wanafanya mambo kwa pamoja, na niseme tu Mungu labda alikuwa ameunganisha kwa kufanya jambo fulani, lakini ukafika wakati ukaona kuna ugomvi umetokea katikati yao, kuna kutengana, kuna kutopatana kumetokea katikati yao. Na wakati ule Roho Mtakatifu ama Mungu alikuwa amewaweka pamoja wafanye lile jambo, ujue kwamba mara nyingi kuna uchawi na kuangu umefanywa ambao ni uchawi wa ugomvi, kupotoshwa, lakini pia kutengana. Ningependa tuende na wewe kwa safari tu, hatua baada ya hatua nyingine, na baadaye utakuja kunielewa. Ukitaka kuelewa mambo kama yale, utasoma mistari kadha ambao nitaisoma nikiwa ninaielezea. Itakuwa ni mistari mingi, lakini utanivumilia kwa maana tukiwa tunamalizia utakuwa unanielewa fika kabisa. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Hapo nitaelezea hiyo mistari ndio uone vile ambavyo uchawi wa ugomvi na kupotoshwa unatokea. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 15 kuanzia mstari wa 36 mpaka 40 kule nitasoma. Sasa nataka nianze kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12. Kumbuka topic ni uchawi uletao ugomvi na kupotoshwa, lakini pia kutengana. Haleluya. Sasa kwenye kitabu hicho maandiko yanasema hivi: na uko Antiokia ama kwenye kanisa la Antiokia palikuwa na manabii na walimu. Sasa wanaanza kuhesabiwa hapa. Kulikuwa na Barnaba, kulikuwa na Simeoni, kulikuwa na Lukio, kulikuwa na Manaheni nduguye Herode. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tukifika hapo kwenye ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba hii ni kanisa ambao kwenye ile kanisa kulikuwa na walimu, kulikuwa na manabii na wakahesabiwa pale, lakini mwisho akahesabiwa mtu anaitwa Manaheni ambaye alikuwa ni ndugu kutoka tumbo moja na Herode. Hii inatufundisha jambo la kwanza, unapohubiri Injili ama unapokuwa na kanisa, ni vizuri ukahubiria hata watu wakubwa wawepo kanisani, ili kama kutakuwa na masuala ya uongozi yanahitajika, kanisa ikapate kuwa inaweza ikafaidi kwenye masuala ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo kwenye kuhubiri kwake alihubiri mpaka akahubiria ndugu wa Herode. Ukikumbuka kwamba Paulo alikuwa ni mtu mwenye hekima sana, alikuwa ni mtu ambaye kwenye uongozi alikuwa anatambulikana kwa hekima yake. Ukisoma historia ya Paulo vizuri ndio utakuja kuelewa mambo kama yale. Kwa hivyo akahubiria ndugu wa tumbo moja na Herode, akawa mmoja kati ya watu wale ambao walikuwa ni viongozi wa kanisa, walikuwa ni walimu, walikuwa ni manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 13 pia tunaenda mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: walipokuwa wanaomba na kufunga na kumfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema, nitegeni Barnaba na Sauli ama na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Sasa hao watu wakiwa wamekusanyika kanisani, wanaomba, wanamfanyia Mungu ibada, maandiko yanasema Roho wa Mungu akawazungumzia wakiwa wanafunga na kuomba, akasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Hey. Ile neno nitegeni ndio nataka nieleze kwa upana ndio uelewe ni nini. Kila wakati Mungu akitaka ampee mtu assignment, akitaka yule mtu afanye ile kazi ambao Mungu alikuitia hapa duniani kuifanya, jambo la kwanza Mungu anahakikisha kwamba atakutenga na kundi fulani la watu. Lakini pia Mungu atakuunganisha na mtu fulani ambaye yule mtu ukiwa na yeye mtafanya hiyo assignment na ni bila shaka utaikamilisha. Atakuunganisha na mtu ambaye mwenye nguvu ya kutosha kama nguvu yako, ili kwamba mkiwa kwenye safari ama kwenye ile assignment, yule mtu yukuwa aweze akashindwa, aweze akarudi nyuma. Ni mtu ambaye atakusupport kwenye mambo yako. Ninapoongelea hivi, naongelea kuhusiana biashara ambayo unaanzisha, hiyo kazi ambayo unafanya, hiyo ndoa ambayo unaingia. Mungu kama ni Mungu atakuunganisha na mwenzako ambaye mnafanya jambo moja. Mungu anahakikisha kwamba atakupea mtu ambaye mko na nguvu ya kufanya hilo jambo kwa pamoja. Maana sio kila mtu ambaye atawezea safari yako, sio kila mtu ambaye atafanya kile ambacho unakifanyanga. Kuna watu wengine mtaanza safari, mnaenda Mombasa, ama safari yenu inaishia Mombasa, lakini huyu mtu unashangaa kwamba akaishia hapa Voi, akaishia mwingine akaishia hapa Machakos. Si kwa sababu huyu mtu si eti kwamba ye mwenyewe akupenda kufika kule, lakini kwa sababu nguvu yake haijamruhusu kufika kule. Ndio maana maandiko yasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa sababu ile kazi niliyowaitia. Kumbuka hawa Paulo na Barnaba walikuwa kanisani, walikuwa wanafanya kazi kanisani. Ina maana kwamba walikuwa wanatoa ibada ya kuhubiri, walikuwa wanafunga na kuomba, lakini Roho Mtakatifu anasema nitegeeni Paulo na Barnaba kwa sababu ya kazi niliyowaitia. Kumbe unaweza ukawa kanisani unafanya kazi, lakini sio ile kazi ambayo Mungu alikuitia kufanya. Kazi zote za Mungu ni nzuri kufanya, lakini haukuitiwa kufanya zote. Kuna ile specific ambao Roho Mtakatifu anajua kwamba ndio ilikuleta hapa duniani. Kuna ile assignment ambayo Mungu alikuletea hapa duniani kuifanya. Yudasi Iskarioti kama angemsaliti Yesu, angefanya ile kazi ambayo Yesu alikuwa amemuitia kufanya hapa duniani. Ndio maana Yesu anasema kwamba nimewateua nyinyi mitume wangu wote, lakini mmoja wenu ni shetani. Yaani Yesu alihakikisha kwamba ameteua mtume mmoja kati ya wote, ambaye huyo mtu atakuwa anakaa na shetani kila wakati kwa sababu ya siku ya kumsaliti, kwa sababu ya siku ya mateso ya Yesu. Kazi zote ambazo unazifanyia Mungu ni nzuri kuzifanya, lakini kuna ile assignment ambayo Mungu ukimfanyia anajua kweli umefanya ile kazi ambayo alikuitia kufanya hapa duniani. Naweza kuwa natoanga sadaka mimi, naweza kuwa mimi ni muombaji sana, naweza kuwa mimi nasaidianga yatima na wajane, lakini ikawa kumbe Mungu aliniita hapa duniani ili kufundisha neno. Ikawa kama sitafundisha neno, sitakuwa nimefanya assignment ya Mungu, pamoja na kuwa nafanya yote haya. Roho Mtakatifu walipokuwa kwenye maombi ya kufunga na kufanya ibada, maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu akasema, nitegeeni Paulo na Barnaba kwa sababu ile kazi niliyowaitia. Kumbe kwenye kufanya assignment ile Mungu alikuitia, kuna watu utatenganishwa nao. Na huu wakati wa kutenganishwa sio wakati wa kufurahia, sio wakati ambao utapenda. Maana utatenganishwa na rafiki ambaye ulimpenda, utatenganishwa na mali ambazo ulikuwa nazo, utatenganishwa na watu ambao ulikuwa unaona kwamba ndio msaada kwenye maisha yako. Nasema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa sababu ya ile kazi niliyowaitia. Utatolewa kwenye nafasi ambayo ulikuwa unafanya kazi, utatolewa kwenye nafasi ambayo ulikuwa unaheshimika, nafasi ambayo ulikuwa unafundisha, unaomba, watu wanasikia sawa, lakini Roho Mtakatifu anasema hapana, nitegeeni Paulo na Barnaba kwa sababu ya kazi niliyowaitia. Na wakati ule ambapo Roho Mtakatifu alimtenga Paulo, alihakikisha kwamba ameunganisha na Barnaba. Kumbe baada ya kuwa Roho Mtakatifu amekutenganisha na kundi fulani la watu, baada ya kuwa amekutenganisha na maisha fulani, kuna maisha mengine ambao anakuunganisha nayo. Paulo alipotenganishwa na watu waliokuwa wamemzunguka akina Lukio, Manaeni, anaitwa aje? Anaitwa Manaeni ambaye ni ndugu wa kuzaliwa wa Herode, aliunganishwa Na Barnaba ili wafanye kazi pamoja.